Biashara, kwenye kazi zako za mkono, kithirisha kunena ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, mpaka ulimwengu ujue kwamba Waislamu wako katika Ramadhani kweli. Lakini malasaf, kusikitisha, utaona badala kuita nyiradi, kijana ametupa mkoba na nyuma ya maungo yake kuna kitepu kile cha Bluetooth, wetia ngoma na kuringisha kitu, haisi anenalo, haisi afanyalo. Badala ya kuita nyiradi utije kitepu ugonga kitu kama gonga korosho. Ukimuuliza wapata faida gani? Ni nyimbo tu, amesawazwa na zile midundo ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kalimatani khafifatani ala lisani thaqilata, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani lirrahmani thaqilatani fil mizani. Zilma ziwili ni sahali kwenye ulimi, ni zilma za pendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Zilma kama hizi ukizinena za kuzidishia thawabu zako katika mizani, na ni kunena subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, kwamba lao ukianena umepata thawabu. Lakini ukisikia waimbaji hawa kina Bonso na nani utapata kitu gani? Jiulize, umeketi kutoka asubuhi, umefungua tepu ama nyimbo, wasikiza, wachezesha kichwa mpaka saa 6, umepata thawabu ngapi? Na wewe ukiketi ukieta astaghfirullah, ukieta subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, umepata thawabu ngapi? Kwa bora ni hili la kusikiza nyimbo au bora ni kusikiza kueta nyiradi? Kwa inshallah taala Mwenyezi Mungu atufikie, atupe kila la kheri, tuweze kuhuisha hizi shaairi Islam. Haya ndiyo matangazo ya Uislamu ambao kwamba sisi twafaa tuyakuze. Uwe moyo ukitokota kwa mashahada, kila upitapo ni mashahada, kila ukipitapo ni tepu za Qur'ani, tepu za miradi, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotuhitimisha, atuhitimishe na sisi tupate hiyo husnul khatima inshallah taala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe